Usisahau kusubscribe channel hiyo ya Farijika TV.
Faida 10 za kuota jua kiafya. Moja, kuua bakteria. Jua linaweza kutumiwa kuua bakteria mbalimbali katika majeraha na ngozi, na tiba hii iligunduliwa na mshindi wa tuzo ya Nobel Niels Finsen. Tiba hii ilitumiwa kuponya vidonda vya wanajeshi wa Kijerumani baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia. Pili, huondoa msongo wa mawazo. Inakadiriwa kuwa mtu anapokuwa kwenye jua hupata takriban kiasi cha kemikali ya lux kipatacho 100,000, na hivyo kukosa jua kunasababisha tatizo linalofahamika kama vile seasonal affective disorder SAD, ambayo ni aina fulani ya msongo. SAD hutokea mara nyingi kwa watu wengi kipindi cha masika au kwa wale wanaokaa ofisini kwa muda mrefu, na hivyo kuota jua kutakuongezea kemikali ya lux na kukuepusha na tatizo la seasonal affective disorder, yani SAD. Tatu, huzuia shinikizo la damu. Utafiti uliofanyika chuo cha Edinburgh ulibaini kuwa kemikali ya nitric oxide ambayo hukabili shinikizo la damu huingia kwenye damu pale mwili unapopigwa na jua. Watafiti waliendelea kueleza kuwa kutokana na utafiti huo ni wazi kuwa jua haliboreshi afya pekee, bali hurefusha maisha kwa kumwepusha mtu hatari ya kifo kinachoweza kutokana na shinikizo la damu. Nne, huboresha kinga ya mwili. Tafiti mbalimbali zinaeleza kuwa kukaa kwenye jua la wastani huwezesha uzalishaji wa seli nyeupe za damu ambazo huukinga mwili dhidi ya maradhi. Tano, hupunguza lehemu kwa maana ya cholesterol. Jua linapopiga ngozi ya mwanadamu hubadili lehemu iliyoko kwenye ngozi na kuifanya kuwa homoni ya steroid pamoja na baadhi ya homoni nyingine muhimu kwenye uzazi. Hivyo kukaa kwenye jua hakupunguzi tu lehemu bali huzalisha pia homoni muhimu katika mwili wa binadamu. Sita, husaidia ukuaji wa watoto. Wataalamu wa afya wanaeleza kuwa jua ni muhimu sana hasa kwa ukuaji wa watoto wadogo, na hivyo kumweka mtoto nje ili apate angalau kiasi fulani cha jua kutaboresha afya na ukuaji wake. Saba, huongeza kiwango cha oksijeni mwilini. Jua linapoupiga mwili wako linafanya seli nyekundu za damu kuweza kubeba na kusafirisha kiwango kikubwa zaidi cha oksijeni, na hili litapelekea kuwepo kwa kiwango kizuri cha oksijeni kwenye mwili wako. Nane, huimarisha mifupa. Inafahamika wazi kuwa jua ni chanzo cha upatikanaji wa vitamin D ambayo huuwezesha mwili kufyonza madini ya calcium na phosphorus yanayoimarisha mifupa. Hivyo inaelezwa vitamin D3 inayozalishwa wakati wa uzalishaji wa vitamin D husaidia kuzuia uvunjikaji kirahisi kwa mifupa hasa kwa watu wenye umri mkubwa. Tisa, huponya matatizo ya ngozi. Katika utafiti mmoja uliofanyika kwa watu wenye matatizo ya ngozi ulibaini kuwa asilimia 84 ya magonjwa hayo yalipona baada ya kukaa kwenye jua kwa muda uliopendekezwa na daktari. Hivyo inashauriwa kukaa kwenye jua kwa kiasi au kwa kutegemea ushauri wa daktari ili kuepusha madhara na kuhakikisha tiba hii inafanya kazi ipasavyo. 10, huzuia baadhi ya saratani. Wakati watafiti wa saratani wakieleza kuwa zipo saratani hasa za ngozi zinazosababishwa na mionzi ya jua, kwa upande mwingine jua huzuia baadhi ya saratani. Inaelezwa kuwa vitamin D inayozalishwa kutokana na jua hupunguza aina mbalimbali za saratani kwa takriban asilimia 60.